Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, pamoja na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 30 ya mwezi wa 9, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Jeronimo, padri na mwalimu wa kanisa. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Jeronimo alizaliwa mwaka 340 huko mkoa wa Dalmatia, katika nchi ambayo siku hizi inajulikana kwa jina la Yugoslavia. Alikuwa kijana mchangamfu mwenye akili timamu. Wazazi wake walikuwa Wakristo, lakini kutokana na mila za siku zile waliuhairisha ubatizo wa mtoto wao. Alipokuwa na umri wa miaka 12, Jeronimo alikwenda Roma, Italia, kwa masomo ya Kilatini na falsafa. Kabla hajamaliza masomo yake, alipewa ubatizo. Baada ya kumaliza masomo yake huko Roma, alizitembelea nchi za Ufaransa na Ujerumani na hatimaye alifika Antiokia, Uturuki, katika mwaka wa 374. Huko Antiokia alipata kuugua sana, na katika ndoto alijiona amefikishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu akikabiliwa na shtaka la kusoma vitabu vya kipagani. Katika ndoto yake hiyo, Jeronimo aliapa kuacha kuvisoma vitabu hivyo. Mara akaanza kujisomea elimu ya Biblia na kujipatia maktaba ya vitabu vya dini ambavyo hapo baadaye alikuwa akiichukua kila mahali alikokwenda. Alijifunza Kigiriki, akasafiri kwenda nchi takatifu na huko akapata kujifunza Kibrania chini ya mwalimu wa Kiyahudi. Baada ya muda alirudi Antiokia, akapewa daraja ya upadri, na kutokana na uongozi wa Gregori wa Nazianze aliendelea katika maarifa na fadhila mbalimbali. Mwaka 382 alirudi Roma. Papa Damas alimwomba awe katibu wake na pia aitafsiri Biblia mpya katika lugha ya Kilatini. Alijishughulisha na kazi hiyo kwa kipindi kirefu cha maisha yake. Tafsiri hiyo ikapewa jina la Biblia Vulgata. Alipokuwa huko Roma, Padri Jeronimo alifahamiana na watu wengi. Kati ya hao walikuwa wanawake wenye moyo wa kuipenda dini. Hao ndio Marcela, Albina, Paula na binti yake Eustoki. Aliwapa uongozi wa kiroho na pia aliwafundisha kuimba zaburi kwa lugha ya Kibrania. Aliporudi Bethlehemu, Eustoki na mama yake vile vile walihamia huko. Na Padri Jeronimo alizijenga monasteri mbili, pamoja kwa wanawake na nyingine kwa wanaume. Akaishi huko kwa muda wa miaka 34 mpaka alipofariki katika mwaka 420. Mara nyingi Jeronimo alionyeshwa katika michoro akiwa na simba. Picha hii inaonyesha maisha yake jangwani na hususani akili yake ya kupambana na maadui wa kanisa. Fuvu la kichwa limekuwa ukumbusho wa kifo, ndio ukomo wa maisha ya hapa duniani.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, pamoja na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Jeronimo, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vyema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Jeronimo, Padri na Mwalimu wa kanisa, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.